Hello guys, karibuni kwenye channel yangu, mimi Mama Gift na Kamacha ambaye alikuwa mke mwenza na akabadilika baadaye akakuwa my sister, my only sister, nampenda sana. Karibuni tena. Leo ni siku nimekuwa busy sana, lakini leo niko kwangu kwa nyumba, ndio natengeneza lunch na natengeneza lunch, tuko tu na Irene na my house girl. Napika lunch na ndio supper. Napika mingi. Unajua uchumi imekuwa mbaya. Eh? Sasa hivi niko hapa. Leo tulikuwa tu meet na Kamacha, lakini nikaona sitaweza. Na karibuni lunch. Karibuni lunch. Karibuni lunch. Halafu si mnakumbuka hapo kuna shamba tunauza? Ya Kamacha. Mweke bidii sana. Hatutakosana, hamtakosana bei, ni mwanamke ameokoka. Na chakula yangu inaungua. Ndia Gift nikumbushe. Nimeweka chumvi. Sasa hapa ni kukatakata nyanya, nipike chakula tamu sana lunch. Mimi napenda kujipikia. Mimi napenda kujipikia. Msichana wangu naishi naye kama dadangu. Si ati saa zote msichana pika pika, kwa nini apike? Hey. Ati ndio huwezi pika siku zote. Sasa kwambianga mimi napenda kujipikia. Mimi ni mtu napenda kukula, kwa hivyo napenda kujipikia. Nani anabisha? Wacha nione. Nani anabisha? Hello. Lakini hi mom, karibu. Mom. Umetokea wapi? Uko down, mgonjwa. Karibu. Karibu. Karibu mama. Si nikaribishe jikoni ndio napika. Tunaongea hapa jikoni. Kuja nikubebee kitu tuende jikoni mama. Kuja. Karibu mama. Yeah.
Mm.
Good to see you. Are you sick? Mama.
Mm.
Umekuwa mweusi mama.
Mm.
Umekuwa mweusi.
Mm.
Karibu. Mungu amesikia maombi yetu.
Asante. Where is Irene?
Tulikuwa tumeomba ukuje.
Where is Irene?
Irene ako shule.
Mm.
Gift nilikuwa nipeleka boarding.
Yeah.
Nipeleka boarding. Niko na Irene peke yake na ako shule.
Mm.
Sasa hata nilikuwa napika lunch usiku ile sikuwa nataka kutoka.
Mm.
Kama ndio ulikuwa unanifunga nisitoke. Sikuwa nataka kutoka leo.
Mm.
Nilitaka kukaa hapa kwa nyumba.
Mm-hmm.
Nimekaa sana bila kula chakula ya nyumba nisikie kama nimeshiba. Na kama kawaida mama unajua anapenda kupika.
Mm.
Wacha niharakishe mama.
Mm.
Mama.
Mm. Sasa ulinyamaza ukanyamaza tu kabisa.
Mama nakupigianga simu, simu yako ingii.
Eh. Ai, mimi
Simu yako nikaambiwa na Janet ulipotezanga ile simu yako ulinunua wakati ule.
mm. Then still pia vile mambo ilifanyika ikaendelea, nilichoose tu nikae peke yangu.
Mama nimekutafuta hata kesho tulikuwa tukuje tukutafute.
Mm? Nilichoose tu nikae peke yangu sababu nilikuwa nikiona wewe uko na zako, mimi niko na zangu, acha tusaidiane, watoto ndio hao, wewe unalia mbele ya watoto, pia mimi I feel nasikia tu hapana, nikaona tu nijifiche cause nao saa mzee na huyo ndio huyo, si tunajua ndio walifanya.
Pole mama, wacha nimalize kupika tuongee mbili tatu.
Mm. Mm.
Karibu mama yake.
Eh? But tunaendelea salama.
Haki siku mingi, yeah.
Mm?
Tuendelea salama sana.
Hey. Mm.
Hey mama.
Kweli. Ah, nimekuwa nikisema nakuja nakuja nakuja.
Nimeomba ukuje.
Mm.
Nimeomba nilikuwa nataka nikuone.
Mm.
Na hiyo siku nikakuona kwa ile siku tuliongea ukiwa kwa Director J.
Mm.
Hivyo sasa Tena ikakuwa tena simu yako ingii, nikashindwa tena ni nini?
Simu niliweka nje for some time. Niliweka nje for some time. Nikae nijifikirie. You know, sasa
Kwa hivyo uko tu na simu.
Simu
Juu jana niambia ile simu unatumia.
hiyo ilivunjika, sijui kisirani tu, kisirani tu.
Niambia unatumia kaniamkika na kana kusumbua. Lakini mama aki, sasa hii maisha, lakini shida zitaisha.
Mpaka akinisumbua.
Mama, ni wakati ulikuwa unanipigia simu aki, nakwambia mama, mpaka wewe ndio ulikuwa unanibaia simu.
What? Saa hizi
Eh? Ai, maisha ni kweli.
hata chakula kwa tumbo.
Ya tumbo mama. Eh?
There's a time nilikuja kutafuta, sijui kama ni stress ama nini, nikapotea njia kabisa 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 kabisa.
Mm. Eh.
Nikakaa hapo nikasema kimungu, si mtu apite tu hapo.
Mm.
Sasa ninaona jioni nakaribia, nikachukua tu gari nikarudi.
Mm.
Unajua huku nyumba zimefanana, unaingia kwa hii gate, sijui hii gate, alafu gate ni kama zote ni rangi moja.
Mm. Sote ni rangi moja.
Sasa nikashindwa ni wapi nilikuwa nikikuja.
Mm. Ni stress. Ni stress mama.
Stress nayo, we.
Mm.
We?
Mm. Hata ni bahati lakini nimefurahia venye sijatoka. Eh? Lakini unajua kutoka kitambo mimi Monday sipendi kutoka kwa nyumba.
Ndio nilisema leo lazima nikupate.
Sipendingi. Eh. Sasa nilikuwa nimesema kesho nikuje nikutafute, hata nikikukosa Nyeri nijue mahali nitakupata. Juu kwa anko tulikuwa tumeongea na yeye. Akaniambia yeye hataki kwanza urudi Nairobi kwanza. Eh.
Ai, huko hata huko nyumbani kulikuwa na mambo mingi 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 mingi, nikaamua ai, hapana.
Ukatoka tena mama?
Nilitoka nikasema acha nijikalishe.
Mm.
Because pressure was from all sides, all sides, all sides.
Juu ile nyumba yako ya Umoja mahali ulikuwa umechukua, nilienda nikapata iko vacant.
Ilinishinda nikahafu tena.
Eh? Nikaambiwa na kijana mwingine mama, aliambiwa atoke hapa juu nyumba hapo amelipa.
Ilinishinda.
Aki mama. Mm?
Una imagine mimi nikibishiwa mlango ati silipi nyumba.
Aki.
Mimi nilifika mahali I think kichwa tu ikashut.
Mm. Naelewa mama. Naelewa.
Mimi hata ile kitu ilinileta sana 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 hapa.
Mm. Mm.
Uongeleshe tu mwenzako.
Labda kuna mafuta ingine. Eh? Eh.
Uongeleshe tu.
Sasa mama, usione nilikuwa nataka kukufurahisha tu mafans wangu nikipika lunch, lakini nao ukaingia, ndio maana ushangae mbona kamera iko on.
Oh.
Eh, lakini ukaingia. Eh?
We?
Eh? Na mama, nikuulize mguu.
Acha tuende kumtumainia. We, mguu nayo imekuwa inafura, inawacha.
Mm. Mm. Ule daktari alikuwa anakutibu, nilikuwa nimeongea naye, lakini zile pesa anaitisha mama ni venye sina, ningekurudisha hapo. Mm. Anaitisha pesa mingi sana. Mm. Mm.
Inafaa inafika mahali, inafika unategemea tu Mungu.
Eh. Eh.
Because sasa utalilia watu mpaka saa ngapi?
Aki.
Unaona wale watu wote walikuwa wakikusaidia, hata simu ilinyama.
Mm.
In fact hata simu ilikuwa hata upigiwi.
Mm. Ni kweli.
Unashindwa watu walienda wapi?
Watu walini. Venye simu yangu ilikuwa inalia mpaka lazima watu waliniondokea.
Hivyo hivyo ndio ilinifanyikia.
Watu waliniondokea. Eh? Kabisa. Yaani unajaribu hata kuambia mtu akutumie 500, si anaona aje. Eh, lakini kama nikaona ni venye Mungu hakuwa ametuumba tu si tupeane.
Wacha hata 500, hata salamu.
Alikuwa ameumba si tupeanage. Lakini hata salamu.
Wacha hata salamu.
Eh? Hey, hey. Mimi niliamua tu kumulilia Mungu.
Hey.
Sasa juzi mtoto wako amerudi shule, mjukuu wako hapo amerudi shule. Sasa tu huyo Kamacha tu adui yetu. Si kama uliona, yeye alikuja akanisaidia tukarudisha mtoto shule. Hmm? Mama hapa hata unga hakuna, stima hakuna, nilikuwa nakosa hata 50 ndio kuweka token.
Na sasa mitungi mitungi za maji ni nini? Ni maji hauna?
Mama, hakuna maji hapa.
Sababu vyombo zinajaa kwa sink kwa nini?
Mama, hakuna maji, sina maji. Unaona hii mtungi nusu hii, mtungi nusu hii maji nitoka nayo Embakasi. Hakuna maji, mtoto amebeba mitungi mbili. Hizo mitungi zote unaona nimeweka hapa, hakuna maji. Nguo zimejaa hivi. Mama, hakuna maji. Mashida. Mimi sijaiona hivyo. Hmm?
We?
Sijaiona hivyo. Hmm?
Yaani mimi nakaanga najiuliza, mimi
Kwani wenye nyumba? Si unaona nyumba iko na house lakini vyombo ni chafu, hakuna maji.
hiyo nashindwa, mimi sijaipata vyombo hapa kwa sink.
Hmm? Maji. Hmm? Choo inabidi tushare moja, ndio ile maji inaosha nyumba inafunguliwa ndio tunamwaga.
Because I think
Mama, sijaiona shida kama hii.
We?
Mm.
Lakini Mimi nasema Mi yangu ilikuwa imezidi because mtoto ndio huyo shule.
Mm. Lakini acha kujiongezea stress. Yataisha, yatapita Eh.
Mtoto ndio huyo shule. Maugonjwa ndio hizo zimejaa juu, Shule ndio hiyo kwa on and off.
Na Janet. Na sahii venye huko hivyo
Alafu ndio shule yao lazima uweke kadi, lazima ufanye gate pass.
Gate pass, yes. Na nikuulize,
Sasa niende saa zingine ajifiche, aingie.
Na sahii mama Jane anaishi na nani venye sasa?
Tuko na yeye.
Mna
Tuko na yeye tunapambana tu.
Eh?
Tunapambana. Sasa ataenda wapi? Si akae na mama yake. Baba ndio huyu alienda akaenda Mombasa na akasahau kama alikuwa na boma. Ha? Na huyo mwanamke huyo ni mtu nilisaidia nikanipea. Ni vibaya kuongea tulisaidia mtu, ni vibaya. But ile kitu inaniuma, unastabiwa wale watu wako karibu na mimi.
Lakini na venye kusaidia huyo mwanamke ukampia mpaka kazi.
Kwa hiyo ndio wanasherehekea.
Mimi unajua hata afadhali Kamacha mimi sikuwa namjua, hata kama alikuwa ananijua, hakuwa ananijua. Na baadaye kuja akaona vizuri, akaokoka ile ukweli. Nichukue sukuma hapa kwa fridge. Akakuja akaona makosa yake, akaniomba msamaha mara mingi, lakini nikajua mimi ni nani nisisamehe mama, nikasamea. Unajua kuna watu walinijudge kwa kusamehea adui yangu au uliona sifai kumsamehea.
Haya, ulimsamehea, lakini hata ile kitu imenileta hapa, mlimshtaki Albana.
Eh.
Kwani ni mwache? You know how it pains me because sasa ndio alikosea. Whatever anafanya, unajua akili yake bado itarudi. Sasa mnamstaki, mkinimstaki, unajua ni mimi mnadunga, si yeye. Mimi mnaumiza, si yeye.
Ni kweli mama.
Because ukitafuta mama ukitaka kuumiza mama, dunga mtoto, guza mtoto. Sasa niliona, niliambiwa, nilipigiwa, tunaambia unajua huyo ameshtaki Albana, sijui alienda akamvuruga. Mwache, mwambie tu rafiki yako, mtajua sasa vile mulipendana, vile mlisameheana, mimi hapo sitaingilia. But awache tu, hata Albana akikuja, si nyumba yake iko na nini? Mlango yake si iko na bagla. Afunge tu, atapiga piga mlango hapo, achoke aende.
Sasa mama, hapo sasa ni venye aliingia, uliona vita venye alikuwa anamchapa mbele ya mtoto, lakini sasa nilimwambia, hata tulikutana na yeye, nikamwambia wacha tuongea na mama, hata kama Albana siasikizangi mtu, wacha ngoja tutaambia mama kila kitu, lakini kama uchukua P3 kaa tu na P3, lakini ngoja tuongee na mama.
Achoke aende. Ah, mimi sikutaka, mimi hata sitakangi. Lakini unajua hiyo P3 anytime kuingiza mtu ndani tatizo. Ndio mtamuingiza ndani, sikatai. Ndio najua amepotea, sijakataa. Lakini sasa hiyo kumuingiza ndani ama ni kisasi analipisha na mimi?
Eh?
Ama huyo kama ni kisasi analipisha na mimi?
Hapana, hapana, ameokoka na hata tu tunaombea Albana ya change.
Na sasa kwa nini namchukulia P3? Na kama ameokoka, atoe hiyo nini, afunge tu mlango. Hata akibisha asimfungulie.
Hata nitampigia, atakuja tuongee naye, nitampigia akuja kuombe msamaha.
Asimfungulie. Ai, mimi sasa hivi vile roho iko hapana.
Mama.
Mimi ile mambo nimepitia sababu yake.
Mama, tafuta tu mahali umsamehe.
Oi, nilimsamehea lakini kumuona akitasononeka roho.
Mm.
Kumsamehea nilimsamehea.
Msamehe tu, msamehe tu mama, tafadhali.
Nilimsamehea, nilimsamehea, nilimsamehea.
Unajua mama, usiposamehea mama, najua hiyo kitu inauma.
Nilimsamehea. Nilimsamehea lakini tusikuwe na mazoeano na yeye.
Mm. Au utazoeana naye, lakini mkubali akuje karibu na wewe,
Sitaki. Hiyo hapa. Say for now,
ndiye ajiachilie. Hiyo kitu inamsumbua sana mama.
Ndio inamsumbua. Kama inamsumbua angemchukulia Albanas P3.
Hiyo tutaongea na yeye, tutaongea na yeye mama, tutaongea na yeye.
Because nilikuwa nimeanza kuregesha roho, nikaanza kulegeza roho, nikaanza kusema kila mtu kosea. Na yeye bado ukimwangalia sana, na unaweza kumbuka iko siku nyingine nilimwambia hii mdomo yako tumikia Mungu nayo.
Yeah.
Unakumbuka siku nilimwambia hivi. Na nikamwambia hii mdomo utatumikia Mungu nayo.
Kweli kweli, nakumbuka vizuri sana.
Hiyo kiherehere uko nayo itakuwa ya kubomoa, itakuwa ya kutumikia Mungu.
Amen.
Vile nilisikia ameokoka nilifurahi.
Ni kweli mama.
Sasa nikashindwa, hii wokovu na kuchukulia mtu P3 inaingilia wapi? Kuna wokovu hapo kweli? Kuna wokovu?
Ni ile tu hasira na mama mwenyewe najua unasikia uchungu.
Hiyo uchungu ya mama niko nayo bado. Niko nayo.
Najua unasikia uchungu.
Huyo mtoto ni mtoto alikuwa na boma. Mlianza na wapi na Albanas?
Chini kabisa mama, kabisa chini.
Chini. Alafu saa hizi imefika mahali saa hayuko mahali kwa maisha yetu. Ni mtoto wangu sikatai. Ni mtoto wangu ndio alikosea. Na hata akikosea ilikuwa ni nguvu zake zilimkosa. Si Ruth alishikana na Kamacha because ukiangalia Kamacha, hata ukiangalia mambo yake vizuri, yeye hata akidate Albanas hakumdate na vitu vitu. Sasa kuenda kule alienda ni mtoto aliingizwa kwa hizo vitu. Because hata ukisikia akiongea unaona Kuna ka Mungu ndani yake, kuna Mungu ndani yake. Yeye ni kama alitumbukizwa wapi? Kwa hizo madawa sijui manini manini.
Alitumbukizwa huko bila kujua.
Sasa vile aliingiza Albanas kwa hizo. Si ashike tu huko, mlienda kwa waganga, walienda kwa waganga. Mwende tu kumbomoa hizo madhabahu.
Mama, hiyo kitu yote iko kwa mpango.
Eh?
Niliongea na Kamacha nikamwambia si twende tufungue hii boma, tuokoe hii boma.
Mwende aki
Twende na ako ready kwenda. Ako ready kwenda, aende abomoe hizo, afunjafunje hizo vitu zote.
aende abomoe ndio akuje tuongee.
Alinielezea vitu mingi sana.
Wewe unasikia Albanas alienda Mombasa kufuata baba yake. Kwa baba yake ndio huko ndio sasa alienda kupotea kupotea kabisa.
Eh, juu alienda lakini mam, si unajua Albanas ako na bibi mwingine, unajua hujajua.
Alienda kupotea kabisa. Lakini sasa msipomfungua hata kuna bibi 10 ama 6 ama 1,000, mfungueni.
Lakini atafunguliwa, ataenda kama atafunguliwa na bado hajashikwa.
Mfungueni. Mfungueni. Hiyo kushikwa, acha nikwambie, Kamacha hata akigongwa na baiskeli hivi, kama nani ndio atashikwa, Albanas ndio atashikwa.
Hajashikwa mama. Kweli mama.
Hata akiibiwa kitu hapa, first suspect itakuwa nani?
Albanas.
Sahii kete, hebu nikuulize sasa, tuko na pesa kwenda polisi? Ya chakula tunakosa, ya polisi tutaweza?
Hapana. Eh, hakuna mama.
Alafu kwa nini msimuongeleshe? Mfanye tu vile mtafanya na wachane na mtoto wangu, na nitamwambia tu Albanas, tunaongea naye mimi mwenyewe.
Mama. Eh.
Eh, tuliongea na yeye lakini yote niliongea na yeye alikuwa mlevi mlevi mlevi, na Albanas hakuwa akikunywa.
Niliongea hata mimi nimefanya kitu. Lakini mama, toa sasa hii hata ngozi yako inaonekana mama, hata mafuta si ulipaka nini mwili.
Ah, hebu nikuulize,
Mama aki umekuwa mama aki umekona vile ulikuwa unakaa smart.
ndio nakuuliza, hata Albanas alikuwa akikunywa kiujinga hivyo?
Hapana.
Alikuwa akikunywa ya adabu, si ndio?
Alikuwa tu anaonja tu.
Sasa mniangalie sasa, kwanza zile pombe anakunywa sijui ni gani hizo.
Mama atafunguliwa mama.
Mumfungulie tu mtoto wangu, eh? Hata kama mtu amchukua, wacha aanze tu maisha ingine.
Hiyo nini itatolewa. Sawa mama, acha kuongea na uchungu, sitaki kuongezea uchungu.
Niko na uchungu, niko na uchungu, niko na uchungu.
Sitaki kuongezea uchungu.
Hmm?
Sitaki kuongezea uchungu.
Sahii ni mali niko sahii, eh?
Eh.
Niko zero.
Wacha tu mama, niruhusu niite hiyo Kamacha. Tafadhali mimi nimuite, mimi nitamuita.
Nimuite aje? Mimi nikimuona nasikia hapana. Ah, ah.
Mama, afadhali sitakuumiza roho.
Msiniumize roho, msiniumize roho. Hata nilikuwa nimekuja hapa nikuone, hata ni vizuri, mimi sijui nilikula nyama lini mwisho.
Akuje tumuelezee.
Nimesikia harufu ya nyama huko. Sasa ukianza kuniambia mambo ya kama chako, hiyo chakula itamezeka surely? Eh? Itamezeka hiyo chakula?
Mama, tulia tu nimuite tafadhali.
Ah ah, ai hapana, akai ah ah. Mm.
Mama, najua unakuwa na roho nzuri, si kuacha ukiwa na roho hiyo, si kuacha hiyo na roho ya nini.
Haya. Mm?
Sasa sikukuacha na hiyo roho mama, tafadhali, tafadhali mama.
Mm-mm. Wewe ukijua ile maisha, na nataka kwanza hata ukuje tu kwangu, mimi sijaonyesha mtu kwangu.
Nakuja hata lakini leo mwende utakaa hapa mama.
Ukuje uone ile maisha naishi. Sababu ya nani? Ya mwanamke.
Utakaa hapa hata ingine atoke shule akuone, haki watoto waache kushangaa shosho alienda wapi. Watoto wanashinda kuuliza hata kaa grandmother alienda. Hey mama.
Mm?
Usilie tena. Usilie mama. Usilie. Mambo yote imeenda kuisha. Sasa nilikuwa naona si atia Gift. Ni vizuri ungekata kwanza hiyo nini tuongee mambo, ungekata hiyo video tuongee mambo za ndani na tuwezi ongea kwa chama. Naona mama ameanza kulia hiyo kitu. Hata kwanza nizime gas.